Kwa sababu hakuwahi hata siku moja mamangu kunichukua mimi kunipeleka kwa mtu baki. Akinipeleka ujue naenda kufanya kazi.
Asante sana mtazamaji, hili ni Ua Letu na leo tuko na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela, lakini pia ni mkurugenzi wa shule za Patrick Mission High School zilizopo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa tunakwenda tumezungumza changamoto zile ulizopitia. Sasa tuna dhana moja ambayo ipo kwenye jamii zetu kuhusiana na watu waliofanikiwa. Watu wamekuwa wakihusisha kwamba hawa waliofanikiwa bwana wametumia masuala ya waganga wa kienyeji, kilikwenda karudi. Una kitu gani cha kuambia wananchi, niseme au jamii, kuhusiana na dhana ambazo zimejengeka kwamba kila mtu aliyefanikiwa basi kapitia kule kwenye njanjonga, tunasema hivyo?
Hapana, maana kwa nafikiri kufanikiwa ni idea ya kuvolunteer. Mimi nakumbuka kabla sijaingia kwenye mashule nilikuwa nafundisha wanafunzi kwa kuvolunteer kwenye shirika moja la wazungu na walikuwa nalipa kiwango kidogo cha fedha baada ya kumaliza form 6 na kuwa chuo mwaka wa kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nafundisha watoto wa mtaani. Nafikiri nimefundisha kwa muda mrefu na kwenda kuwagawia watoto wale wasiojiweza. Kwa hiyo nilikuwa napata ile 150,000 ninaisendi kwa mamangu, 50,000 na save. Na akitoka kuvolunteer nafundisha tuition. Ndio wazo la kuwa mimi naweza kuwa na shule lilianzia huko. Kwa hiyo baadaye ile 50,000 nikamwambia mama, hao wanauza mihogo.
Okay. Kwa ulikuwa na namna ya kusave.
Nikamwambia nenda shuleni pale mtafute mwalimu fulani, mwalimu fulani, mwalimu fulani, tuanze kuuza mihogo. Kwa hiyo tulipata faida kupitia hiyo na tukaweza kufanikiwa kwa haraka, kwa sababu kuna watu huwa hawaamini katika vitu vidogo, lakini vitu vidogo vina sifa moja tu, vikifanywa kwa udogo wake huwa vinakuinua kwa haraka.
Vinaweza kuwa. Okay.
Kwa hiyo jambo kubwa kwenye kufanikiwa wala hakuna kuganga, ni jitihada na nidhamu.
Na haukupata marafiki ambao wanakuambia hapa ongezea kitu fulani ili uwe zaidi? Haukupata hao marafiki?
Mi bahati mbaya au nzuri sijawahi waamini marafiki. Yaani mpaka leo sijawahi muamini rafiki.
Lakini wakushauri walikuwepo.
Sijawahi shauriwa kwenye mambo kwa sababu nilikuwa nafanya mambo magumu. Kwa hiyo obvious kila mtu alikuwa ananionea huruma. Kwa hiyo yalikuwa yani ni mambo ambayo mtu anasema anafanya ya kimaskini.
Yalikuwa nje ya uwezo wako au?
Sasa unajua unafanya mambo ya kimaskini. Nataka niwaambie Watanzania, maskini wao washauriwi. Kabisa, lazima mchukue hiyo lugha yangu. Maskini ni mara chache kushauriwa.
Kwa nini?
Maskini ni mtu ambaye huwa anadhaurika kuanzia kutembea mpaka anachokifanya. Yaani anaweza akawa anauza hata mandazi ni mazuri kabisa, lakini watu kwa sababu ya hali yake, watu wala hawamjali. Hatuna ile zana ya tumuone maskini amefanikiwa. Mimi nilianza kufanikiwa baada ya kufaulisha 2006. Mimi nilikuwa nafundisha mwenyewe darasani. Kwa hiyo nikaanza kuonekana lulu. Nikaanza kuonekana lulu, kwa hiyo wazazi wakaanza kunitafuta mimi. Ndio pale nilipoanza kuonekana mtu wa muhimu kwenye jamii.
Ndele Mwaselela, wewe leo ni ua letu. Tunaamini ua mpaka linapendeza hivi ni kwa sababu ya yale matunzo ambayo yana binadamu au tunayapatia, ndio maana maua yetu yamekuwa yakivutia, hata kila mtu anatamani kuyaona, mwingine anatamani kukaa nayo. Tunatamani tufahamu kwako wewe ukiwa kama ni ua letu, vitu gani ambavyo ulivizingatia na ndivyo ambavyo vimekufanya wewe unawili, na hivyo vitu usingevifanya inawezekana kabisa vingekufanya wewe leo usinyai. Inawezekana tungekuwa tunakucheka barabarani huko, tunakuona huyu ni kichaa barabarani huko, lakini kutokana na namna ambavyo uliweza kufanya, leo hii umekuwa ua letu, mfano wa kuigwa.
Kwanza mfano kwamba la kwanza wafahamu, ukiangalia tu historia yangu ni mtu ambaye huwa anafanya vitu vingi. Sababu mimi nikiwa shuleni huko nimeuza chipsi, sio zangu. Babangu kupata mshahara ananipa chips nauza, nauza mahindi sio yangu, napata faida tu ile ndio naenda kununua daftari. Yani nilikuwa sikubali kuishia katikati. Jambo kubwa la kujifunza kwamba ili uweze kufanikiwa na uweze kufanya vizuri ni lazima uwe na jambo lako mwenyewe, na jambo lako libebe maslahi mapana ya familia yako na wale watu unaofikiria unaweza kuwagusa. Kwa mfano, mimi ni jamii. Mimi nilipopita tu imenionyesha jamii, na ndio maana hatua ya kwanza baada ya kufanikiwa nikaanza kuirudia jamii, kwa sababu nafahamu mateso wanayoyapata mpaka leo. Hata nikikwambia kuna watu wanapata mateso, wapo watu ambao wanapita mazingira kama yangu, wapo sana. Tofauti yao ni moja, ni kwamba inawezekana wapo wengine wanakata tamaa, inawezekana wapo wengine wanapita kwenye maisha kama ninayopita mimi. Kwa kikubwa kwenye jambo la kufanikiwa si tu kuenda kufanya kazi, Ni kuamini kazi unayofanya. Yaani hata kama ni kazi ya kawaida watu wanaona, wewe ichukuliwe kwamba hiyo ni kazi ni ya muhimu, kwa sababu kazi pekee ambayo unaifanya ndio itakutambulisha wewe na ndio itakuondoa wewe kwenye msingi ule wa wazo. Nikupe tu mfano.
Mm.
Mimi leo mpaka ninavyoongea hivi tayari mimi ni mkurugenzi wa taasisi tatu.
Mhm.
Kwa hiyo nikisema mkurugenzi wa taasisi tatu, maana yake tayari nimetoka kwenye familia ya mtu wa chini kabisa, na babangu na mamangu Mungu amewapumzisha.
Duni kabisa. Mm. Mm. Pole sana.
Kwa hiyo unaona, lakini nani anayefaidika leo?
Mm. Ndio.
Ni jamii. Kwa hiyo unaona leo mnasema mdau wa maendeleo ni kwa sababu tumegusa bajaji, ni kwa sababu tumejenga madarasa, ni kwa sababu tumewaona mama ntilie.
Mm. Mm.
Sasa tukifanya, maana yake si tu kwa sababu tunalipa fadhila, hapana.
Mm.
Ili ufanikiwe ni lazima uguse watu, alafu watu waseme Mary amefanikiwa.
Mm.
Yaani uweze ukafanikiwa kwa kuwa tajiri wewe peke yako.
Mm. Mm.
Hapana. Ili ufanikiwe ni lazima uweke alama kwa watu. Kwa hiyo leo mimi nafurahi kwamba inawezekana kwamba Mungu ametuinua tumefika hapa, na tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Ameweza kufungua kile kilichokuwa kimejificha, ndoto ilikuwa imejificha na mafumbo yalikuwa yamejificha kwa watu maskini. Leo na mimi nafurahi kwamba ninashirikiana na wenzangu kuijenga nchi, nashirikiana na Watanzania kuwasomesha watoto wa watu, nashirikiana na Watanzania kuhakikisha afya za watoto, lakini leo ni mwajiri mkubwa wa Tanzania. Kwa hiyo sasa nini ambacho nakifanya? Manake ni nidhamu, lakini na kujituma. Watu ukisema kujituma wanasema ni wimbo wa taifa nini?
Mm.
Kujituma ni kazi.
Mm.
Kujituma ni kazi. Mimi nakosa muda hata wa kula, naondoka nyumbani nikiwa nimesongewa ugali mpaka leo. Kwa naweka ugali kwenye yes, yeah, nakula ugali ili ninywe maji chai.
Ugali asubuhi ile. Eh? Chai asubuhi upigi?
Ah, sijawahi.
Kwa hiyo ni ugali?
Yaani ukinipa chai utakuwa, kwa sababu mimi mambo haizoesha ugali, kwa hiyo nakula ugali asubuhi vizuri kabisa na safi kabisa.
Eh.
Kwa hiyo nakula ugali na ndio chakula changu muda wote.
Okay. Mm.
Kwa hiyo muda wote nikiwa nafanya kazi nakuwa active, na unaona niko active muda wote kwa sababu asubuhi nakula ugali.
Mm. Okay.
Nisipokula ugali basi nimekula ndizi.
Mm.
Tena za mchemsho, sio za viungo, za mchemsho wa kawaida. Na nikiona nimechelewa nawaambia weka kwenye gari, nitalia ofisini.
Kwa namna ambavyo unaona, unapita unakutana na vijana wengi, unakutana na inawezekana wengine sio vijana, wazee wazee kabisa, unaona namna ambavyo mienendo ilivyo, na wewe ukitafakari ulikotoka, unaona kweli tutafika huko ambako ni mnifika kweli?
Mimi nafikiri vijana wengi kilichowameza ni ushabiki.
Au tunakwama wapi? Mm. Mm.
Ushabiki wa maisha.
Mhm.
Yaani maisha hayataki ushabiki.
Mm.
Maisha yanataka uhalisia.
Mm, mm, mm.
Sasa wengi, mimi naona wengi hawataweza kupiki kwa haraka, watapiki lakini sio kwa haraka. Lakini wengi ni mashabiki. Na ndio maana mtu anataka afanye kitu ambacho amefanya fulani, hauwezekani siku moja.
Mm. Mm.
Mimi siimbi.
Mm.
Kuna waimbaji wakubwa ni maskini walikuwa, leo ni waimbaji wakubwa.
Yes.
Lakini mimi ni mmiliki wa mashule makubwa. Dar es Salaam tuna Patrick Mission, Jordan, pale Mbeya tuna shule kubwa inaanzishwa, tutakuja kuitangaza siku nyingine.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa malengo, yani unawaza kitu kwamba ukiniambia nina keshi mimi nitakushangaa.
Mm.
Mimi sina keshi kabisa.
Mm.
Yani mimi ukiniambia nitakwambia hostel iko pale, nitachukua mwisho wa mwezi shule iko.
Umewekeza huko. Mm.
Nikipata kile basi naangalia kwamba hapa nitakuwa ninunue kiti hapa ili wakija wageni wangu wakae.
Wakae.
Hapa nitakuwa ninunue kamera hapa, wakija wageni wangu hao tuwapige picha kwa kamera yetu. Kwa bado mambo hayajaisha. Bado tunaendelea kupambana, lakini ni lazima tufike mahala kwamba tuwe na maono ya kwamba tunakula, lakini tunaelewa kwamba huwezi kula kila kitu leo.
Hili ni swali ambalo naamini utacheka pia hata mtazamaji. Nataka nimuulize Ndele Mwaselela ambaye ni ua letu. Wengi waliofanikiwa huwa wanajikuta wakiingia kwenye yale makundi ambayo wanawake wanasema kina wanawake tunafanyisha kama chuma ulete.
Wanawake.
Yaani kwamba wanawake wengi tunawafuata sana wanaume ambao wamefanikiwa. Hili kwako nalidhibitije ili mwisho wa siku uchumi wako usiteteleke kutokana na wanawake hawa? Unajua wanawake wanafuata sana wale watu waliofanikiwa ili kuweza kupata 200,000, 300,000, hizi 400,000. Wewe kwako unadhibiti vipi hili?
Mimi nafikiri kwanza watu waondoe hisia ya kwamba kila mtu aliyefanikiwa ana wanawake wengi.
Mm. Mm.
Hilo ni fake.
Mm.
Lakini la pili, tuache kuwamezesha watu maneno ya kwamba wanawake wanawapenda watu wenye fedha. Hapana.
Mm.
Twende kwenye lugha moja tu kwamba Maisha ya kawaida yanaendelea kama kawaida. Mpangilio wa maisha kwa mtu aliyefanikiwa uko na utaratibu mgumu sana. Kwa mfano, niwape tu mfano. Mimi ukiniambia niwe na wanawake wengi, kwanza kwangu ni mzigo. Ni mzigo kwa sababu ratiba yangu haitoshi. Na wanawake nyinyi wa sasa mnataka care. Na mimi care siwezi. Kwa hiyo tutagombana. Lakini la pili, mimi na indicator sina mama na baba. Kwa hiyo labda mimi sasa nazungumzia mimi. Mimi kidogo kwa sababu sina baba na mama, huwa nayaofea sana maisha yangu kuliko kuhofea hela nilizo nazo. Kwa hiyo nafahamu kwamba fedha ni kichinjio wakati fulani. Lakini ukiwa makini, fedha inaweza kawasababisha hata hao wanawake ambao unaona ni hawafuati utaratibu, ukawainua, tunasema kwa lugha ya Kiingereza ukawa empower. Mimi nimetumia fedha yangu kuwainua wanawake. Vizuri kabisa. Nitumie maisha yangu kwamba unaona mama ntilie zaidi ya 300 Mbeya nimewapa mitaji.
Ndio.
Lakini nimeajiri wadada wengi. Lakini ninajaribu, nimesomesha watoto wa kike mwaka huu form 5 na form 6 peke yao zaidi ya 30. Mpaka niko leo nimesomesha watoto wa kike zaidi ya 100. Kwa hiyo mimi tafsiri yangu manake mimi nimeenda tofauti na hayo ambayo yanasemekana, lakini simaanishi na wasemea wengine. Namaanisha kwamba watu wanaofanikiwa siku zote mpaka ameitwa wamefanikiwa anaruka mishale mingi sana. Kama unavumilia maumivu basi na vinyewe ni maumivu. Kwa hiyo sija lakini vile vile mawasiliano, kwa sababu unafuatana na wewe mwenyewe mawasiliano yako. Mimi simu yangu masaa mengi sana imezimwa, namba zangu za wasaidizi ndio zinafanya kazi.
Unaweka vipi?
Kwa hiyo mimi nimejichagulia maisha ya kuzima simu na kubaki kwenye mazingira ya kawaida, kwa sababu nimeweka utaratibu wa wasaidizi wafanye kazi sana.
Okay.
Mimi nafanya follow up sana na wanatendea haki wasaidizi.
Okay. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kufuatilia na unaendelea kufuatilia tukiwa tunamalizia malizia kutoka kwenye kunywa uji wa uji na kuchanganya labda cabbage, mchicha au mahindi yale ya kukaanga, bisi na
Mchicha bisi kutoka kwenye bisi na kuweka kwenye chumvi, naweka chumvi na kulala chini.
mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni mtu ambaye ana maisha yake mazuri. Kuna vitu ambavyo unatakiwa tujifunze kama vijana. Natamani sasa wewe useme neno kwa kijana au mzee ambaye anatazama, kwa sababu kuna wengine ni wazee lakini bado mlio unaruhusu kufanya mambo makubwa. Unaona? Kitu gani unawaambia?
Mimi niwaambie jambo moja, tumepata bahati awamu hii ya tano, tunaye rais ambaye nafikiri ndio second role model wangu kutoka baba na mama.
Ndio.
Second role model wangu alikuwa Obama. Wa Tanzania awamu ya tano tumepata bahati, tunaye rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye sasa mimi ndio role model wangu. Huwa namsikiliza, huwa nikifuata yale aliyoyasema, nimebahatika sana kung'ara kipindi chake kwa kasi. Kwa hiyo mimi ni mwahidi Rais Magufuli, mimi ni mmoja wa vijana wenye sifa, wenye mwenendo kama wake, ambaye sipendi mambo ya rushwa, sipendi watu kubembelezwa. Kubembelezwa mnaelewa maana yake, yani watu kuto kufanya kazi, kwa sababu mimi nimetoka mazingira kufanya kazi, lakini napenda watu waambiwe ukweli.
Ndio.
Yes, sipendi kupambwa, napendwa maisha ya kupamba yenyewe. Kwa hiyo Rais Magufuli ametuonesha, na bahati nzuri mimi naweza sema rais wa bahati kwangu ni Rais John Pombe Magufuli. Ndio kipindi cha Rais Magufuli shule zangu za Patrick Mission ndio nimefanya vizuri, nimeingia kutoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, nimetoa watoto wawili kitaifa Tanzania nzima Patrick Mission, lakini na furaha kubwa kwamba miradi mikubwa nimeanzisha wakati wa awamu ya tatu. Kwa hiyo viva Rais Magufuli.
Asante sana na kushukuru mkurugenzi wa Patrick Mission High School, mtazamaji Umoja TV. Mimi nikwambie tu siku ya leo tumefungua ua letu na mkurugenzi wa Patrick Mission High School, pia ana shule Jordan, ana hostel na shule mpya ambayo inaanzishwa Mbalizi. Ana mambo mengi sana ambayo pia utakuwa unayatazama kupitia Umoja TV. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye ulitenga muda wako na kufuatilia. Naitwa Mary Mwakibete.
Unatambua ua ni mmea bora zaidi duniani na huishi na tabia za kibinadamu? Ukilitunza vyema na kulimwagia maji, ustawi na kuonyesha uzuri wake wa asili, na kila mtu alionapo huvutiwa nalo kwa macho na kutafsiriwa na moyo, na kutengeneza upendo, huku ukitamani kusikia harufu yake nzuri inanukia kutoka kwenye ua hilo. Lakini usipolitunza na kulimwagia, hunyauka na hata kumchukiza kila mtu. Ndivyo hivyo, uwezo wa kufanya maisha yako kuwa mazuri au mabaya upo mikononi mwako. Yote haya utapata kufahamu kwenye kipindi cha Ua Letu hapa hapa Umoja TV. Ungana naye Mary Mwakibete kila siku ya Jumatatu na Jumamosi. Usikose.